PTV Tanzania. Unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha!
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.
Lakini pia na zingine ambazo mnazitazama hapa, tuko live na kaka yetu mwanamuziki, lakini pia tuko live na mrembo ambaye mnaweza mkawa mnamwona. By the way, nadhani sina haja sana ya kumtambulisha kwa sababu ni mtu maarufu since way back. Bro.
Yep.
Heshima yako.
Nashukuru sana ise.
By the way, leo umetupia sana. Mama amehusika.
Alhamdulillah kwa kiasi chake. Yeah.
Okay, Z Anto umekuwa ni moja kati ya watu ambao will really appreciate vitu ambavyo umekuwa ukivifanya kiukweli. Hebu tuambie kidogo kidogo historia ndogo ya hiki ambacho umekiona kwa Harmonize na mziki wako.
Binafsi ni kitu kikubwa kwa sababu unajua kuiandaa album sio shughuli ndogo, alafu pia kucheza ngoma 10 na kitu I say, yani bila mazoezi, bila afya nzuri hauwezi kufanya kitu. So amefanya jambo kubwa, lakini pia nadhani pia itahamasisha wasanii wengine kuweza kufanya vitu vikubwa na vizuri kama hivi. Na mimi nasema kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza kitu fulani, kwa sababu ile life yetu ya kitambo hatukuwa tunaona hizi mambo. Tulikuwa tunatoa album zinaenda sokoni zinauzwa, shughuli imeishia hapo, tutakutana katika show za kawaida. Lakini jamaa amefanya kitu kikubwa na ni mfano pia kuigwa.
Z Anto, ukiangalia kile ambacho alikuwa amekifanya Harmonize hapa na uwezo wako binafsi ule ambao sisi tunaufahamu since ile nyimbo yetu ile ambayo nadhani ndio ilikuintroduce, unaweza kaongea kitu gani kuhusiana na huyu kijana ambaye sasa hivi ndo anachipukia?
Hey, say, ni changamoto lakini unajua sisi tulifanya mziki mkubwa na mziki ambao kufanya mziki uwe hai si jambo dogo, sababu leo naongea tangu ni release nyimbo ya Binti Kiziwi na miaka 13, sawa, lakini still bado watu wananikumbuka pia kwa kazi ile. Kwa hiyo ni jambo kubwa, lakini pia Harmonize naona pia kafanya kitu kikubwa, amewaaminisha watu, ingawa tuna tofauti kidogo maisha kipindi kile, sisi tulikuwa unaweza kurelease ngoma moja ikakaa mwaka, lakini wakati huu watu ngoma juu ya ngoma, so tuna tofauti, lakini tuna jambo fulani kubwa sana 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 la kuendelea kuimarisha muziki wetu, hususan katika swala la kiuandishi. Nimejaribu kukaa na kumsikiza Harmonize kwa siku kama leo kwa ngoma alizokuwa naimba ambazo nyingine sijawahi kuzisikia. Nimegundua watoto wanaandika sana ise, wanaandika mno, yaona vitu ya.
Kipindi cha muziki wenu, kipindi ambacho mnafanya vizuri, tulikuwa hatuoni launch kama hizi zikifanyika. Kwa sasa hivi tumeona zimekuwa kadhaa ambazo zinafanyika. Zinaongea nini kwenye muziki wa Tanzania?
Mimi nadhani pia utandawazi pengine, au kwa sababu muziki ulikuwa haujakomaa ndio maana hatukuweza kufanya vitu design kama hizi. Lakini kwa wakati huu kwa sababu tayari game imeshatanua na matawi yameshakomaa, yameshakuwa makubwa, na ndio maana tunaweza kuona vitu kama hivi. Na naamini pia kwa sababu soko limekuwa liko juu sasa hivi la muziki wetu. Naamini kuna mabadiliko makubwa hususan hata kwa wakati huu. Naweza nikasema naweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya tuombeni Mungu tu inshallah.
Tukitoka huko kwenye mziki turudi kwa Z Anto. Leo tunaona nyie mko pamoja, lakini hapa katikati kumekuwa na mambo mengi sana yanazungumzwa, sio? Moja kati ya vitu ni nyie kuwa pamoja, lakini wawili wenu hakuna ambaye alikuwa akizungumza kwamba tuko pamoja ama hatuko pamoja. Yalikuwa yanaendelea yanaonyesha mko pamoja, though nyie wawili mlikuwa hamtuthibitishii hilo. Je, uwepo wenu wa leo unatuthibitishia mko pamoja?
Mimi naweza kusema mavazi yawezekana labda yakawa yanathibitisha hilo. Lakini pia hatukupenda kuweka vitu wazi tangu mwanzo kwa sababu tulikuwa na maisha yetu mengine tofauti, tulikuwa na plani zetu, lakini huenda huu muda ni muda mwafaka na ndio maana pia tumeweza kusimama mbele hizi kamera. Lakini pia aina mavazi ambayo tumekuja nayo yana ishara tosha ya uhalisia wa picha yenyewe jinsi ilivyo.
Na mavazi ambayo umevaa design kama tunafunga ndoa hivi, engagement fulani hivi. Je, pengine ni uhalisia wote kwenye hili?
Yeah, Bwana Bilioni na mtazamaji pia ambaye unaendelea kuangalia hii exclusive interview, ningetamani mtazame vidore vya mrembo wangu hapa, then Tunaweza tukaaminishwa kile ambacho anacho. Angalieni vizuri kwenye hivi vidole kile ambacho anacho. Umeona ana pete kama mbili, ana pete moja ambayo mambo yametiki.
Inawezekana uthibitisho.
Inaweza.
Unajua sometimes hutakiwi kuthibitisha kwa mdomo, unathibitisha kwa vitendo. Kwa hiyo vitendo tu vinaonesha nini kinaendelea.
Mambo yametiki.
Haya, tuko honeymoon.
Watu wengi tumeona wamekuwa wakikusema vibaya especially na Zedianto. Hebu wape neno kuntu ambao unahisi leo kuanzia leo inabidi wathibitishe kwamba I'm the only queen, na tumeona ulichokivaa pia juu.
Kwa sababu hawajui nilikotoka. Hata nikiwaambia Kiswahili gani hawawezi kunielewa kwa sababu wanajua nilikuwa na mahusiano sehemu fulani, lakini mwisho wa siku maisha huwa yanaendelea na watu wanabadilika. Unakuwa na mtu tofauti ambaye unaona wewe kwako anakufaa. Niko na Zedi ndo mtu wangu sahihi.
Oh yeah.
Watu dunia nzima waseme, bado mimi sitawasikiliza. Na chochote kitakachofanyika ambacho kibaya, basi nitasimama kama mwanamke.
Mange Kimambi na kila ambacho kimeonekana mtandaoni, nadhani pia amepata time ya kuweza kuangalia namna ambavyo alikuwa na kashifu, lakini pia anazungumza. Kwa baadhi ya watu ambao wanakupenda watasema alikuwa na kashifu, lakini kwa baadhi ya watu ambao pia wanakuhate vizuri tu, unajua watasema kwamba da, alikuwa fresh sana. Hebu mpe neno kidogo Mange tusikie.
No, sijaona kama amenisema kwa sababu sijui neno gani. Kwa hili la Zedi kuna kitu ameandika?
Hujaona kabisa?
Wallahi sijaona.
Kabisa kabisa.
Sijaona, alini block.
Ndo maana. Na sababu ya yeye kukublock kulikuwa kuna shida yoyote?
Mimi kwanza nitatafuta nione kwanza. Yes, alianzisha matusi akajua labda mimi bubu au sijui, kwa hiyo nilimpa madongo.
Ukampa vyako.
Sasa kama akarudia ni naye. Yaani nitaenda kufungua kwanza akaunti yake afu nione alichoandika, kwa sababu ile akili zake ziko kwenye miguu. Mtu anayepewa msaada anaishi kwenye nchi ya watu kwa msaada, kaenda huko kaenda kusema kabakwa, ndio maana anaishi, kakimbia kwake, maana bila hilo asingekwenda. Kwa hiyo inawezekana akili zake bado ziko kule kule kwenye kubakwa bakwa. Kwa hiyo anaweza kufanya chochote kile, anaweza kuongea chochote. Yaani sioni kama anaongea na mtu mzima, najua tu kichaa. Kwa hiyo
Nasikia kwamba alikuwa na mpango wa kuhakikisha kwamba Zedianto hui naye tena. Hebu mwambie kitu huyo.
yani hawezi, yani ajue kwa sababu miaka 17, wakati huo yeye anatibia kidonda chake cha kubakwa na baba yake hicho kipindi hicho.
Hawezi.
Kwa hiyo asahau kuhusu mimi, yani kwamba ataniachisha. Sijawahi kuachanishwa na mwanaume na ni ngumu. Yaani mambo huyo anapika mwenyewe na anayapakua mwenyewe, sihitaji msaada. Kwa hiyo akae tu pembeni. Yaani hawezi kufanya chochote.
Mama we. Hatari. Zedianto nimeona amenenepa ghafla mara baada ya kusema kwamba kila kitu unafanya peke yako. Zedianto, ningetamani nisikie kutoka kwako kulingana na namna ambavyo mrembo inafikia hatua anajigamba, anasimama mpaka anasema kila kitu mimi tayari kwa Zedianto, hakuna mwingine zaidi yako. Una neno gani juu ya kile ambacho anakisema mrembo wetu hapo?
Unajua uaminifu ndio silaha kubwa ya upendo. Na nadhani kwa asilimia nyingi pia nimelikamilisha hili. So kikubwa mimi nitasema relax, awe na subira kwa changamoto za aina zote ambazo zitajitokeza, kwa sababu changamoto zipo mpaka wakati huu, ingawa nashukuru Mungu tumezisolve na zimekaa vizuri, lakini pia hazijaisha, zipo nyingi na zitakuja.
Yeah.
So acha mengine yaendelee.
Lakini hiyo pete Zedianto, hebu naomba nitazame tena. Naomba tu mkono wa star. Unajua
Mbea huyu.
wewe unaiona pete hiyo? Hivi ile yenyewe yenyewe ya chachi, hivi ni chachi ama ni msikitini?
Sio Islam bwana.
Esi ndo huko sasa nataka ujue.
Sisi Waislamu ya.
Sasa msikitini hapa tayari ndugu yangu, inaanza hii inakuja hii.
Unajua sheria ya kidini, kwa sheria ya kidini swala la pete halipo.
Yeah.
Sema hivi vitu vingine tunasemaje, tunanogesha wenyewe tu huku sawa, lakini havina ulazima wa kihivyo.
Yeah, sure.
Zedianto, mimi nilikuwa mdogo sana mpaka leo niko hapa nilipofika. Zedianto yuko vile vile the same same. Si mtu ambaye pengine amebadilika, tuseme watu wengi tumezoea kuwaona sasa hivi kwenye game pengine wamechoka kabisa ukiwatizama. Zedianto yuko the same toka kipindi ambacho anafanya muziki mpaka sasa hivi. Nini siri ya mafanikio yako?
Bwana anapendwa.
Mi binafsi kwanza mazoezi ni sehemu ya maisha yangu, lakini pia vyakula vile natural kabisa, yani mi ndio maisha. Mi binafsi sipendi, kwa mfano aina ya vyakula ambavyo nikiamka asubuhi huwa lazima nile ni vyakula vyote vyenye asili ya kuchemshwa yani. Hii ndio asili, ndio maisha yangu kwa hivyo, lakini pia matunzo nayo yanachangia. Yep.
Wacha we, Wastara.
Lakini pia hii lazima tuizungumze sasa hivi. Sasa hivi imekuwa ikizungumzwa karibu ulimwengu mzima. Sasa hivi kuna virusi vya corona ambavyo vimekuwa vikizungumzwa karibu ulimwengu mzima. Wewe kama star wa Tanzania, mtu ambaye nafikiri umekiona, si ndio? Unaweza kuzungumzia nini kuhusiana na corona?
Kitu kikubwa cha kwanza mimi naamini kwanza turudi kwa, yani turudishe imani zetu kwa Mungu wetu kwanza, kwa sababu yeye ana nafasi kubwa ya kutulinda, ana nafasi kubwa ya kutukinga na kutuepusha na hili balaa kwa kiasi kikubwa kuliko jambo lingine lote tofauti. Lakini kubwa zaidi ni kufuatilia hizi tahadhari ambazo tayari zimeshawekwa, kwa sababu ikiwa zimeweza kufika katika nchi ambazo pengine wana nguvu, wana uwezo na wanahangaika na hiki kitu, basi hata sisi pia ambao hatuna kitu kikubwa tunapaswa kujiwekea tahadhari kubwa pengine kuliko hata zile ambazo wale matajiri walikuwa wamejiwekea. So kitu kikubwa cha kukiangalia wakati huu, tujaribu kusoma historia za lile tatizo, historia ya nani ya lile tatizo jinsi lilivyo, kuangalia aina gani ya vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye na vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya ili tujipatie ngao kubwa sana ya hili tatizo. Yeah.
Okay, asante sana by the way. Ila ningetamani jambo moja tu kuona, hebu wathibitisheni wale ambao wanawatazama hapa sasa hivi kwamba we are lovers. We are wife and a husband.
Yaani hapa kusimama tu inatosha. Inatosha. Au unataka tukumbatiane, tubusuane, eh?
Mambo kama haya ndugu yangu. Hebu tuione. Oya, au ameshatuambia wana mapenzi.
Cheki jamaa anapofurahia, kabisa anafurahia kabisa, acha hizo mambo hizo.
Ni mambo ya muhimu sana unajua Z Anto, unanenepa sasa hivi, unapendeza, mrembo anajivunia kama hivyo.
Lazima apendeze bwana.
Bana.
Mimi sijawahi kuwa na mtu akatoka mwembamba.
Sababu ya chumani.
Yaani kila anayeingia anatoka amenona.
Bana.
Matunzo. Watu wengine watu wache jamani, watu wache. Tushapita kozi zote tumemaliza za mapenzi. Kwa hiyo watulie tu.
Hatari sana. Shukrani. Z Anto, una neno lolote la kusema?
Tukae tu mkao wa kula kutokea sasa hivi, cause na hesabu siku kadhaa, baada hapo kuna mapinduzi yanakuja. Tuombe Mungu. Yep.
Okay. Shukrani sana. Na Wastara?
Inshallah.
Wataendelea kutuona, wataendelea kutusikia. Kama wanakereka watakereka sana. Lakini sisi naweza kusema tuko kimahusiano na tuko kikazi. Na tunaweza kusema pengine changamoto tunayokutana nayo ndo sababu ya sisi kutufanya tusimame, kwa sababu mwisho wa siku unaposemwa jambo unajifunza kitu. Kwa hiyo hii ni nafasi yetu pia, nafasi ya Zedi, nafasi yangu. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu yale malengo yetu yatimie, lakini kikubwa wa Tanzania sitaacha kuwapenda, sitaacha kuwashukuru. Yaani hilo liko moyoni. Na lolote lile wanaolisema au lolote wanaolisikia kwangu ni binadamu ambaye ninasema kitu kutoka moyoni na lazima niongee. Na imefika hatua kwamba kuna vitu siwezi kuficha. Kwa hiyo ninaposema kwao ina maana nawaambia ulimwengu wajue yani kuna kitu gani kinaendelea, lakini sio kwamba nawaambia ulimwengu nitukaneni. Yani sisemi.
Bana, kama unavyoona ni kwamba ndo hivi dada yetu Wastara na Z Anto ndo hivi walivyoingia hapa katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize maeneo ya Mlimani City. Watu wengi walikuwa wakiuliza kuwa Wastara na Z Anto kuwa wana nini ambacho kinaendelea. Nadhani siku hii ya leo wengi sana watakuwa wametambua kuwa Wastara na Z Anto kuwa ni wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wameweza kuonekana wakiwa pamoja, mabusu kama hivyo, mambo mengi yakiendelea. Lakini pia kitu kingine ni kwamba walikuwa wanaonekana kabisa kwa kwenye romantic love ile kweli kweli kabisa, kama unavyojua mambo ambavyo huwa yalivyo. Na Z Anto ni mwanamuziki sasa hivi ambaye yuko kwenye trend sana kutokana na nyimbo yake ambayo ameitoa hivi karibuni. Lakini kitu kikubwa sana sana ni kuhusu yeye na penzi hili ambalo linaonekana kwa sasa hivi limepamba moto kweli kweli kati yake na Wastara. Unahisi kitu gani ambacho kinaenda kutokea kutokana na ujio huu wa kapo mpya mjini ambayo watu wengi sana wamestushwa kutokana na vitu ambavyo vinaendelea? Sasa ili kuvijua vingi sana na kuweza kupata habari nyingi sana ambazo zinahusu hawa watu hawa, kikubwa ni kwamba subscribe hapo chini, kisha acha comment yako. Pia sio vibaya ukitufuata kwenye ukurasa wetu wa Instagram, ili mradi uweze kutufollow na kupata habari zetu kwa wakati zaidi. Bana, kama unavyoona ni kwamba ndo hivi dada yetu Wastara na Z Anto ndo hivi walivyoingia hapa katika uzinduzi wa albamu ya Harmonize maeneo ya Mlimani City.
Watu wengi walikuwa wakiuliza kuwa Wastara na Z Anto kuwa wana nini ambacho kinaendelea. Nadhani siku hii ya leo wengi sana watakuwa wametambua kuwa Wastara na Z Anto kuwa ni wana mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu wameweza kuonekana wakiwa pamoja, mabusu kama hivyo, mambo mengi yakiendelea. Lakini pia kitu kingine ni kwamba walikuwa wanaonekana kabisa kwa kwenye romantic love ile kweli kweli kabisa, kama unavyojua mambo ambavyo huwa yalivyo. Na Z Anto ni mwanamuziki sasa hivi ambaye yuko kwenye trend sana kutokana na nyimbo yake ambayo ameitoa hivi karibuni. Lakini kitu kikubwa sana sana ni kuhusu yeye na penzi hili ambalo linaonekana kwa sasa hivi limepamba moto kweli kweli kati yake na Wastara. Unahisi kitu gani ambacho
Na PTV Tanzania, unasubiri nini sasa? Yaani habari zinakuja kem kem kwa wakati ukidondoka pale. Pia usisahau kucomment. Ama vipi bana, utakuwa umetisha sana mtu wetu wa nguvu.
PTV Tanzania, au sio? Check it.
Bonge la channel la kijanja. Ha.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
PTV Tanzania Online.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania Online.